Na tukisonga mbele, mtazamaji, watoto wapatao 9,000 werevu ila kutoka jamii maskini watanufaika na mpango wa elimu bila malipo chini ya mpango wa serikali wa elimu mwaka 2020.
Miongoni mwao ni wanafunzi 3,000 kutoka mitaa ya mabanda katika sehemu za mijini kote nchini.
Waziri wa Elimu George Magoha aliyasema hayo wakati wa ziara katika mitaa ya Bangladesh na Changamwe katika kaunti ya Mombasa ambako wanafunzi 62 wanatarajiwa kunufaika na mpango huo.
Ya kutoa nafasi kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza ikikamilika na wanafunzi wanatarajiwa kuripoti shuleni mwezi Agosti mwaka huu. Mpango wa serikali wa kuhakikisha wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la nane wanajiunga na kidato cha kwanza ni afueni kwa watoto kutoka familia zisizojiweza. Kupitia mpango wa elimu bila malipo kwa watoto 9,000 werevu kutoka jamii maskini nchini watajiunga na shule za upili na kuendeleza masomo yao bila malipo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliyezuru mitaa duni ya Bangladesh na Changamwe huko Mombasa alisema wanafunzi waliochaguliwa kwa mpango huo ni wale wanaohitaji.
I have been thoroughly satisfied by the manner in which Equity Bank and the government have gone about identifying the children. It has taken me quite, you can see I'm sweating because I've been going right deep into the residential areas of the children. The three children that have visited this morning are thoroughly deserving.
Magoha alipendekeza wanafunzi chini ya mpango huo kutoka mitaa duni kujiunga na shule za mabweni.
The government already pays everything for the day secondary schools, which are 75% of the schools, at the rate of a capitation of 22,400, 22,240 shillings per child. And basically what the child requires is to be either uniform or lunch money. So they no need to have a good scholarship and you go to a day school. Therefore, we are going to ensure as a government that all the children who learned this Elimu scholarship shall go to boarding schools where everything is catered for, including school uniform and transport.
Wanafunzi wengine 9,000 watanufaika na mpango huo mwaka ujao, huku serikali ikitoa wito kwa wanafunzi wasio na uwezo wa kulipa karo ambao hawajafanikiwa chini ya mpango huo kutafuta usaidizi kupitia hazina ya elimu ya ustawi wa maeneo bunge CDF.
Those who don't get should not lose hope. We have the national CDF for this area. The chairman is here. I'm just pleading with them to follow the same dynamics. We shall also get another few scholarships from the banks like the KCB Foundation, Safaricom Foundation, Absa Bank, and I've also approached the Cooperative Bank, so that the children that just miss but deserve, we still need to have their list. Are we together here? Yeah, and we have no teeth to laugh. Those who can afford to pay fees will pay fees. We want to help those who cannot.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.
Naam, ndio kama hivyo, angalau pia watoto kutoka jamii maskini watapata fursa ya kupata elimu bila malipo kutokana na mpango huu wa serikali.
Bila shaka itakuwa imewarahisishia mzigo, haswa wakati huu wa janga, wazazi wengi waliweza kulemewa mahala pa pesa.
Bila shaka ni siku ambayo watu wamekuwa wakisubiria kwa hamu na ghamu. Ni siku ambayo kuna mwanzo mpya, sijui watu wanasema nini katika mitandao ya kijamii.
Ndio nilikuwa nikitazama tazama hapa kwenye mtandao wa Facebook, kuna Omondi Ward ambaye yuko Bondo, anasema yeye yuko papa hapa na anasubiri kuona mambo mapya kwenye KBC. Na kuna Patrick Pato ambaye anasema anasubiri sana haswa nyuso ambazo alikuwa akiziona miaka ya hapo awali, na bila shaka Patrick utaweza kuziona nyuso hizo.
Asante sana, ni mengi ambayo bila shaka nazungumziwa. Endelea kutupa maoni yako, tutakuwa tunachanganua hapa na pale, na sasa hivi tunakwenda mapumzikoni kidogo, lakini bado tunayo yapo mengi tu ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Kumbuka pia spoti, wanaspoti wetu wapo, lakini yote hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu.